Sasa huyu baba yetu yeye, hii nyumba kwanza hajaishiriki kitu chochote, yani kitu chochote, yani kitu chochote hajaishiriki mpaka nyumba imekuja imesimama pale. Na maana aliyejenga ile nyumba ni mama, na mama ndo aliyenunua ule uwanja na ndo kujenga na kutujengea sisi watoto wake kwamba wanangu, msije kupata shida kwa sababu baba yenu huyu hapa kazi zake anafanyia ni mbali, hata kuja kuwaona hapa wanaye inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba msije kupata shida mwishoni mimi nikaja nikafa nikaanza kuhangaika. Kwa ndio maana tuachie ile nyumba kwamba wanangu mkaage pale. Lakini cha ajabu mzee ametoka huko, kwa sababu huko alikokuwa anakaa huko ameoa kwanza mke mwingine kama amefariki. Ina maana alipofariki tu kwanza mama mwenyewe, mzee mwenyewe atakuta kuja msibani hakuja. Amekuja tu kuuza tu ni nyumba tu. Walivyouza nyumba hawakutukuta sisi watoto, tulikuwa tupo kuhangaika. Cha ajabu wamefika pale wamebomoa milango, beba vitu vyote ndani na kuuziana nyumba na kuondoka. Kumuuliza anakwambia mimi ndo nimeuza nyumba, mimi ndo mwenye nyumba. Tunamuuliza sawa, inakuwaje mwenye nyumba wakati wewe sio mwenye nyumba? Mwenye nyumba hii ni mama na ndo aliyetukabidhi hii nyumba. Inakuwaje wewe umekuja kuuza huu mji wakati sio wako, ni huu mji ni wa mama? Yaani toka hapo mawasiliano hayajawahi kuwa mazuri. Ila mji ni wa mama, mji sio wa yule mzee, mji ni wa mama, na ndo akatuachia sisi watoto wake kama tuende kuishi pale. Baada ya hapo mpaka mimi nakuja kukamatwa. Ina maana mimi baada ya kuwa nimefanyaje, nimeng'ang'ania kukaa hapo kwa sababu nasema kwamba mimi hapo siwezi kuondoka kwa sababu ni wapi? Ni nyumbani. Taondokeje wakati ni nyumbani, alafu nyinyi mnaniambia pameuzwa, pameuzwaje wakati mimi sipo? Ina maana nyinyi mnavyokuwa mnauziwa hii nyumba mlikopo hamjaambiwa kwamba huyu mzee ana watoto. Hii nyumba mimi nimekamatwa pale kwa sababu ya ile nyumba, kwamba wewe unang'ang'ania hii nyumba, na nikapewa mashtaka kwamba mimi ndio nimefika nibomoa ile nyumba, nimeiba vitu mle ndani na kupelekwa wapi? Na kupelekwa kituoni. Kituoni nikaenda kule wakawa yani nilipofika kituoni wananing'ang'aniza, ina maana nikubali kwamba kuachie nyumba, kwamba hii nyumba wewe unang'ang'ania nini, achia. Na mimi nikasema a mimi bwana nimezoea kufanya, sijai kwenda kwanza kituoni. Ila tu ni uoga, ndio maana nikafanya nikakubali kusema kwamba sawa. Lakini nilivyotoka pale nikaa nipigia ndugu zangu kwamba we, mbona huku mambo yamekuwa hivi, wananing'ang'aniza mimi niachie nyumba wakati mimi sitaki. Nielewa hapo? Kwa hiyo mimi nikaa nang'ang'ania mpaka leo hii. Yaani mpaka leo hii na maana pale ulivyoniachia pale, yani mpaka leo hatuna maelewano na
Maaskari wakaja wanadai kwamba tumevamia nyumba. Mimi nikawajibu ile nyumba sisi hatujavamia, nyumba ni ya kwetu, ni urithi wa mama yetu. Wakasema hapana, inavyoonyesha hii nyumba baba yenu hii nyumba ni ya baba na mama. Tukasema hapana, hii nyumba sio ya baba na mama, hii nyumba ni ya mama, urithi wa mama yetu. Alijenga hapa, alisema nyie hii nyumba kwa sababu nimezaa watoto tabaka mbili, hii nyumba ya kwenu wote. Kweli wale maskari wakaanza kuniojoji pale, wakanichukua kunipeleka kule kunichukua maelezo, nikawa narudi nyumbani. Tulikuwa hatujui, tukaja tukusikia tu kwamba nyumba imeuzwa.
Lini imeuzwa nyumba?
Imeuzwa mwaka jana.
Mlienda kwa mwenyekiti labda nyinyi kwenda kulalamika kwamba kwa nini nyumba imeuzwa?
Mwenyekiti ndo aliyeshiriki.
Hamkumtafuta?
Hatukumtafuta. Kwamba mkuu wa mkoa hatusaidie sisi watoto yatima tunanyanyasika juu ya hii nyumba. Tunaomba hii nyumba yetu turudishiwe, iwe mikononi mwetu kwa sisi watoto. Yule baba hana haki kwenye ile nyumba. Tunaomba mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie hili swala, nyumba yetu irudi.
Tangia hili swala limetokea hatulali. Tukiwa mashambani tunapigiwa simu, ni kukimbia na bodaboda. Mara wamefika wenye nyumba wako kusakafia. Yaani nyumba ina mgogoro. Japo unasema kwamba sijui wawe huru wawe na amani. Sijui diwani unanidhibitishiaje? Kwa sababu mheshimiwa huyu nani aliyekuja mkuu wa kituo amekuja mara kwanza ameongea kama wewe. Hao watoto wawe na amani, asiwepo mtu wa kufanya nini? Wa kuwabuguzi. Anaondoka tu leo, kesho tunashangaa wameleta lori la mchanga. Sasa huyu mkuu wa kituo si ndio anatulinda sisi, ndio umesema ndio sheria yetu. Sasa hao wamekujeje? Tunaacha kazi tunakimbia kwa ajili ya hapo. Tunakaa kidogo, mara amekuja nani? Amekuja nani? Wamekuja hawa maaskari. Sasa hawa maaskari si wako chini ya mkuu wa kituo? Wanakujeje kama wako chini ya mkuu wa kituo? Tunafika hapa, tulikuwa tunaongea tu, kumbe mpo wananchi wanaondoka. Sasa tunashindwa kulielewa hili. Mheshimiwa diwani, leo unaongea unasema watoto nyie muwe na amani.
Wana amani, lakini kesho wataibuka watu wengine. Tunashindwa kuelewa sana, mheshimiwa diwani, kuna nini katikati ya hili jambo? Nasema kwa nini kuna nini katikati ya hili jambo? Tunashindwa kuelewa. Jana tu achana na yule mnunuzi sasa aliyeuza nyumba, ametokea mwingine ameibuka tena. Mimi ndiye niliyekuja kufanya nini? Kununua nyumba, sio yule Kalimanyama tena. Unaona hili swala linavyokwenda? Amenunua. Sasa ulivyonunua ulikuwa wapi? Nilikuwa Tunduma. Kwa hiyo hii nyumba inavyojengwa ulikuwa wapi? Nilikuwa nakuja tu nakuta imesakafiwa. Tunashindwa kuelewa hili jambo linatuweka katika hatua gani? Yaani hatuelewi. Wamekuja watu wana vitambi vyao. Hatuelewi sura zimetoka wapi? Wana vitambi vyao, wana heshima zao. Wanasema hii balozi tunashindwa kuielewa. Jana mheshimiwa diwani mpaka saa 4 tupo pale. Yaani watoto hawana raha, hawana amani. Hivi hapa tulivyo tunaomba mheshimiwa diwani ndio kutuchangia madebe ya mahindi, maana hao watoto hawana mahindi. Tunaomba tusaidie tu kwa sababu tunaongea hili, hao watoto wako chini ya ubalozi. Hawana chumvi, hawana nini. Amekamatwa yule kijana, wameenda ubalozi wamemgomboa. Yule wa kiume yule pale. Amekamatwa ameenda kule amelala.
Ehe, ndo nitaka hapo hapo.
Amekamatwa amelala, kesho ameenda kumgomboa. Tunakaa kidogo anakuja yule binti amekamatwa. Sisi tunashindwa kuelewa pana nini. Hatuna masilahi juu ya ile nyumba. Tuna uchungu kwa ajili ya hao watoto mheshimiwa. Mimi binafsi nimejikuta hao watoto sielewi ni kabila gani. Lakini tunavyowaona hao watoto wanapata shida tunashindwa kuelewa. Watu wanakuja na vitambi wanasema tulinunua nyumba hatujai kuwaona. Unaona hata pene msiba wa huo mama yao nao hatujai kuwaona. Leo wanasema alinunua nyumba. Lakini swali langu ni moja, mheshimiwa diwani. Mkuu wa kituo alikuja, alisema watoto muwe na amani. Kesho tunakuta wanakuja wengine kuwakamata. Swali langu ni kwamba wewe unatudhibitishiaje? Kama watu wanakuja na michanga wanamwaga, wanakuja wanasakafia nyumba, watoto wako ndani. Leo hii unanidhibitishia nini mimi Ruti Mwangosi kwamba watoto watakuwa na amani?
Tatizo lililopo hapa diwani, lazima tuwe wa kweli. Tutatafuta mchawi, tutatafuta mchawi, lakini mchawi ali tatizo diwani hapa watu wengine wataongea ni Fabian Mwakasole, ambayo yeye ameleta migogoro kwenye mtaa wetu. Ameuza nyumba ya watoto hao ambao ni yatima. Alipokuta ameuza akaanza kutuletea ujanja mmoja hivi. Kulalamika, kulalamika, tukalalamika, ikaonekana amekuja ameamua kutumia kila mtoto anamkamata anamweka ndani. Anamweka ndani, anasema hapa nimeshamaliza. Akifika kule wanamlazimisha yule mtoto atie sahihi kuwa naachia lini ile nyumba. Tukasema we Fabi, huyu wewe hao watoto umeuza hii nyumba, wameenda kukaa kwenye nyumba ya mtu mheshimiwa. Wanapouza hii nyumba wameenda kukaa kwenye nyumba ya mtu, wameita wajumbe wa upande mwingine wa mtaa husika, hawajaitwa mheshimiwa diwani. Umeona, wakijua kwa sababu ile nyumba tayari wanaijua kila kitu. Ndio maana wakaona wajumbe wa pale wakihusika wanajua ile nyumba ni ya nani. Kwa hiyo wakawatumia wajumbe wa upande mwingine kwenda kuandikisha wakikaa kwenye nyumba ya mtu ambayo ni Samuel. Walikaa ndani mwa Samuel, walichukua hizo hela wakaandikishana huko, wajumbe wa kule, wabalozi wa kule. Kwa kweli mheshimiwa diwani, baada ya kuona lile tatizo, kweli tulikuja kama jamii, tulipokuta watoto wale wanahangaika, tukaamua kuliingilia kati. Tumeliingilia kati diwani, tumeitisha mkutano wa juzi hapa. Tulipoitisha akaja mkuu wa kituo akaamrisha kusema watoto wale waendelee kukaa pale mpaka atapopatikana huyu aliyenunua nyumba. Kama amenunua nyumba akatafute huyu aliyemuuzia, watoto waendelee kukaa pale. Tukamkubali kama mkuu wa kituo, vikarushwa kwenye vyombo vya habari. Ajabu yake juzi tena tunakuta naye ameita vyombo vya habari kukanusha huo mkutano, kwa mkutano ulikuwa batili, na kusema naye ratibu mikutano hiyo ni shehe. Sasa shehe yupo kwenye kibalozi chetu, amefika amejibishana kwenye mitandao, ameita waandishi wa habari pale zahanati, amewaambia bwana, ule mkutano ulikuwa batili, mkuu wa kituo hana mamlaka ya kuitisha mkutano. Lakini watu walitoa kero zao mheshimiwa. Kwa changamoto tulio nayo hapa sisi leo, jana itoshi, amefika tena ameenda amemtafuta mtu mwingine ambaye anasema amejitambulisha jana, amekuja na mkuu wa kituo kuwa yeye ndio aliyenunua.
Fabian mwenyekiti wetu tunampenda, lakini kama tunampenda hatutaki kila siku tuseme majungu. Tukisema majungu tunamkosea Mwenyezi Mungu. Ingeikuwa rahisi kujua kwamba basi kauguze, uniambie mwenyewe niitishe mkutano uwepo, kwa maana wananchi wanachoka kusema Fabi Fabi, mtu hayupo. Asante sana, mubarikiwe sana.
Kuna mambo ambayo mimi nataka nielekeze kwa wananchi wangu wa Mageuzi. Wale watoto waendelee kukaa kwenye ile nyumba mpaka atakapokuja huyo mtu anayejiitwa nani, Dennis, ambaye si ndo ameuza. Tunamhitaji na mnunuzi awepo, alafu anatakiwa awepo na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo maana yake watakuwepo watu wangapi? Watatu.
Awepo aliyeuza kiwanja, si ndio ndugu zangu? Awepo aliyenunua nini kiwanja, awepo na aliyesimamia zoezi la kuuza kiwanja. Sasa naona kuna mchezo unafanyika ambao naona si hilo ni nini, hilo ni tatizo. Na labda niseme kitu, maneno aliyosema mzee pale, aliyoyasema Ngairo, aliyoyasema nani yule aliyeondoka, lengo ni kutatua nini tatizo, lengo haki yenu ipatikane. Sasa kwa hili swala litafanyiwa kazi kwa maana ya dola. Sisi tunaenda pamoja ndugu zangu, ndio maana nimesema wale waendelee kukaa kwenye ile nyumba, wale watoto yatima, mpaka atakapokuja nani, Denis, atuthibitishie alipokuwa akiuza alikuwa na mashahidi upande upi na upi. Mashahidi maana yake ni majirani wa pande zote nne. Tunaenda pamoja ndugu zangu, na balozi wa eneo lile na mjumbe wa eneo husika, si ndivyo inavyokuwa? Sasa akapatikana huyo Denis, akaja hapa atueleze kama alinunua, alimuuzia fulani kwa kiasi fulani, ndio tupate majibu. Na nashukuru sana wananchi, mmesema mko tayari kumsubiri huyo Denis afanye nini, aje. Kwa sababu ndugu zangu, siku zote ukiwa unaongea jambo muhusika hayupo, nalo ni tatizo. Huyu ataongea hivi na wengine wana viherehere. Si mnajua sisi wananchi, sisi binadamu, kuna wengine wameumbwa kiherehere tu. Tumeongea mambo ya msingi kwamba lengo letu tunataka aje huyo mtu anayejiita nani, Denis, si ndio hoja ya msingi, si ndio ndugu zangu? Na hoja ya ile ya kwanza ambaye ameongea mzee wangu pale, ni vizuri na mwenyekiti wa kitongoji afanye nini, awepo.